Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Ifahamu Kweli, na leo ningependa tuzungumze kuhusiana na Nabii Prophet Muhammad, Nabii Muhammad ambaye ni messenger wanasema wenzetu. Nataka nikuonyeshe kwamba Muhammad ni muongo na naenda kukuonyesha sasa hivi. Na kama wewe ni mtu ambaye unamwamini Muhammad, nadhani mwisho kabisa wa hili somo utajifunza kitu. Lakini pia kama unaamini Qur'ani, utaenda kufahamu kwamba Qur'ani ambayo inasemekana ilitoka kwa Mungu kupitia malaika Gabrieli sio kweli, haikutoka kwa Mungu. Na kama haikutoka kwa Mungu, maana yake hupaswi kuisoma. So ilitoka wapi? Ilitoka kwingine ambako si kwa Mungu. Naomba tukasome, tuanze moja kwa moja. Ukisoma Qur'ani 6:14 inasema, sema, je, nimchukue rafiki mlinzi asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye ndiye anayenirisha wala harishwi? Sema, mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza wa wenye kusilimu, na wala kabisa usiwe miongoni wa washirikina. Kwanza unaona aliamrishwa. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So aliamrishwa, ilikuwa ni amri kwamba usipofanya kuna hiki kitatokea. Sisi tumeelewana. Na baada ya kuwa ameamrishwa sasa, huyu Muhammad akawa amekubali na akakubali kusilimu. Na Qur'ani inasema kwamba ambaye ni Mungu sasa, kwa sababu kaandika Mungu, imetoka mbinguni kupitia malaika. Sawa? Inasema mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza wa wenye kusilimu. So Muislamu wa kwanza kabisa kwenye dunia hii alikuwa nani? Alikuwa Muhammad, si ndio? Tumeelewana hapo. Kabla yake hakukuwa na Muislamu yoyote. Sawa? Na wala kabisa usiwe miongoni mwa washirikina. So before Muhammad, hawa wengine wote nyuma walikuwa washirikina. Si tunaelewana? Na wala kabisa usiwe miongoni wa washirikina. Manake kusilimu ilikuwa ni njia ya kupelekwa katika njia ya kweli ambayo si ya washirikina. So wale ambao walikuwa bado hawajasilimu wote walikuwa wanaitwa washirikina. Ndio maana ya huu mstari. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Sawa? Nenda kasome Qur'ani yako hiyo hiyo. Nenda kasome sura ya 4 mstari wa 163. Nitakwambia kwa nini nakufundisha hivi vitu. Because nakupenda. Na Mungu anakupenda sana. Na nakupenda sana. Ndio maana kanipa kibali kuja kusema na wewe. Ukisoma sura ya 4 mstari wa 163 inasema, hakika sisi tumekuletea wahi wewe kama tulivyowapeleka wahi. Sasa hii wahi inayoitaja mimi sijui anasoma vipi Kiarabu, lakini ni ufunuo kutoka kwa Allah. Yani Allah. Remember, Allah ni Mungu wa ambaye aliandika hii Qur'ani, sio Mungu ambaye mimi namtumikia. Naomba tuelewane hapo. Yaani Mungu aliyeumba mbingu na nchi hawezi akasahau kwamba mbingu na nchi aliziumba siku 6, akaja akajumlisha baadaye akasema ziliumbwa siku 4. Huyo sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ni Mungu mwingine kabisa, na huyo ndiye Allah. So huyu ambaye tunamzungumzia hapa, tunaenda kumsoma sasa hivi, sawa? Ni Allah ambaye watu wanaoamini Qur'ani ndiye wanayemwabudu. Nataka nikuonyeshe kwamba Qur'ani unayoitumia imesema uongo, na kama imesema ukweli utajua. Lakini pia huyo Allah sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini Muhammad pia amezungumza uongo. Ngoja nikusomee hapa. Qur'ani 4:163 inasema, hakika sisi tumekuletea wahi wewe kama tulivyowapelekea wahi Nuhu na manabii waliokuwa baada yake, na tulimpelekea wahi Ibrahim na Ismael na Isaka na Yakob, ambayo ni Jacob sasa, Yakobo, na wajukuu zake, na Isa ambaye ni Yesu, na Ayubu na Yunus na Harun na Suleiman na Daudi, tukampa Zaburi. This is Allah anazungumza. Sisi tunaelewana mpaka hapa? Lakini ukirudi Qur'ani pale pale 6:14 unaona huyu huyu Allah ndo alikuwa wa kwanza kumwamuru Muhammad aweze kusilimu ili asiwe mshirikina. Kwa kabla ya Muhammad hakukuwa na Muislamu, kulikuwa na washirikina tu. Na remember, Muhammad amekuja miaka zaidi ya 500 baada ya Kristo. Nuhu, Ibrahim na wengine walikuwepo before ya ujio wa Kristo katika mwili. Remember, Kristo alikuwepo tangu mwanzo katika mwili. Sio, unanielewa mpaka hapo? Sasa hebu kaa ufikiria kwamba Muhammad nabii alikuwa nabii wa kwanza kwa sababu ndo Muislamu wa kwanza kusilimu. So nabii wa kwanza, mtume wa kwanza, yani kila kitu yeye ni wa kwanza. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo hawa manabii wengine wote hawa hawakuwa Waislamu. Na ndio ambao wanaitwa washirikina pale. Si tumeelewana mpaka hapo? So kwa nini Quran inaenda mbele inarudi nyuma? Kwa nini inapingana yenyewe kwa yenyewe? Kwa sababu kuna watu wamekaa kigenge cha watu pengine wakaandika hivi vitu ambao pengine walishawishiwa. Ndio maana unaona hata mwanzoni aliamriwa kusilimu. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Ni Mkristo gani yule ambaye ameamriwa awe Mkristo? Sio amri, sio amri. Hakuna sehemu kwenye Biblia utaona eti umeamriwa uwe Mkristo au umeamriwa uwe nani. Hakuna. Kwa nini sasa yeye aliamriwa kusilimu? Ilikuwa ni amri. Which kind of God is that? Which kind of God is that? Alafu wanakuja sasa kukudanganya kitu tena hapa mbele. I'm telling you this is, yani huu ni uongo ambao kama unanisikiliza kwa akili zako na hujajaa udini ndani yako utaelewa ninachozungumza. Ukisoma Qur'ani hiyo hiyo sura ya 33 mstari wa 40 nasema, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu. Kwa hiyo ni nabii wa mwisho. Kwa alikuwa wa kwanza kusilimu, maana yake ni nabii wa kwanza, alafu ndo nabii wa mwisho. Yaani maana yake kwenye Uislamu kuna nabii mmoja. Sio kama unanielewa mpaka hapo. Yaani nabii Muislamu ni huyu ni mmoja ambaye ni Muhammad. Hawa kina Ibrahim, Isa bin Maryam hawakuwa Waislamu. So kama Yesu hakuwa Muislamu, alikuwa mtu gani? Kwa sababu alishuka katika mwili. Ndio maana anatumia neno mtu. But Jesus is God. Do you understand that? Sasa ndo ukae ujiulize. Ukae ujiulize, what kind of information is this? Kitabu gani ambacho kilishushwa na Mungu chenye makosa kama haya? Mungu mwenyewe anasema aliwapa mafunuo hao kina Ibrahim. Maana yake walikuwa manabii zake. Alafu baadaye anakuja kusema kwamba Muhammad ndo alikuwa wa kwanza kusilimu. Kwa hiyo kuna Allah alafu kuna Mungu mwingine, si ndio? Kuna miungu miwili ambaye aliwapa ufunuo wa manabii kina Ibrahim, kina Yakobo, Isa na wengine, Musa na wengine ambao tumewataja. Alafu kuna huyu ambaye alimwamrisha huyu Muhammad asilimu. Maana yake kuna Allah alafu kuna, yani kuna hapo kuna Allah ambaye ni Mungu wa hiki kitabu. Alafu kuna Mungu mwingine ambaye ndio aliumba mbingu na nchi. Kama wewe ni Muislamu, pengine uliamriwa na wewe kama Muhammad. Sawa? Naomba nikusomee neno kutoka kwenye Biblia Takatifu. Biblia ambayo chochote kilichoandikwa kinaweza kikathibitishwa. Warumi 10:9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. So hapa ni kwamba ukimkiri kwa kinywa chako, sio kwamba umeamriwa, yani wewe ukiamua, kwa sababu huwezi, yani ukiamua ukakiri wewe kwa kinywa chako, sawa, kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako. Kwa hiyo ukiamriwa usipoamini moyoni mwako, maana yake huwezi kuokoka. Yaani huwezi kuwa mfuasi wa Kristo. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. So unaweza kuona utaratibu wa kuokoka kwetu sisi ambao ni wafuasi wa Kristo. Sijataja dini, ambao ni wafuasi wa Kristo. Alafu kuna kuokoka kwa kusilimu sasa. Sababu kumbuka hata Qur'ani imezungumza kuokoka.
Sijui umenielewa mpaka hapo. So huku wanaamriwa, aliamriwa kusilimu, huku sasa unaambiwa kwamba itoke moyoni. So huwezi ukalazimishwa moyoni. Ukinitishia mimi, ukinilazimisha, ukiniamuru sitaki, maana yake moyoni nitakuwa sitaki na hautajua, kwa sababu moyoni najua mimi. Ndio maana ukitaka kujua huyu Mungu wetu kwamba Mungu gani huyu anayelazimisha, anakuamuru? No, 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 no. Sio utaratibu. Lakini pia tumezungumza kwamba huu ni uongo. Kama yeye alikuwa Muislamu wa kwanza, manabii waliotangulia wote hawakuwa Waislamu na yeye ni nabii wa mwisho, maana yake nabii ni mmoja kwenye Uislamu. So Ibrahim sio Muislamu na wengine wote hao waliotajwa sio Waislamu. Hata Isa bin Maria sio Muislamu. Sijui nani alimpa hilo jina la Kiislamu wakati sio Muislamu. Unakuja kugundua ni uongo. Ni uongo mtupu.